Nasema acha kuwa mnyenyekevu, acha kuwa humble, acha kutia huruma mbele ya ex wako. Ni kweli unampenda, ni kweli bado unamtamani, ni kweli bado unaumiza moyo wako kwa ajili yake, ni kweli bado ametawala fikra zako, ni sawa, sikatai. Ni bado unamtamani, yani unahisi kwamba huwezi ukaishi bila yeye. Hayo mambo nayajua vizuri, ni kweli najua, lakini ukiendelea kuwa nice, ukiendelea kuwa mnyenyekevu, ukiendelea kuwa mpole, ukiendelea kutia huruma, ukiendelea kujishusha, ukiendelea kuwa ni mtu ambaye kwamba unahitaji kitu, basi unajishusha na kuwa humble na kuwa mdogo kwa kile kitu, kitakutesa, kitakuendesha, kitakuangaisha. Njia pekee ya kumwendesha ex ambaye anakuendesha na unampenda ni kuanza kumshusha viwango, kuanza kumshusha thamani, kuanza kumporomosha. Alikuwa amepanda kwenye milima, unaanza kumporomosha, lala chini, shuka chini, huna hadhi, huna thamani na huna nguvu ya kuweza kuniendesha mimi. Maisha yako lazima utengeneze nguvu, hata kama una nguvu. Muda mwingine ujione mwenye uwezo hata kama una uwezo. Muda mwingine tengeneza thamani hata kama ulikuwa unajidharau. Ukianza leo kujithamini, ukianza leo kujijali, ukianza leo kujiona ni mwenye nguvu, hauanzi kumnyenyekea, kuwa humble kwa ex wako. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi ataporomoka na yeye ataanza kuomba msamaha. Nina mifano mingi ya watu ambao nimewakochi leo wananyenyekewa na ex zao ambao walikuwa mbogo. Leo wanapigiwa magoti na ex zao ambao waliwatukana, waliwaambia mimi siwezi nikawa na mtu dhaifu kama wewe. Nataka nikwambie, ukianza leo kuonesha udhaifu wako zaidi, utazidi kushuka na kukosa thamani mbele ya ex wako. Ex wako ni mnyonge tu. Ex wako hafai kitu. Ex wako hana nguvu ya kuweza kuzidi kuendesha na kutesa maisha yako. Ex wako ni mdogo kama Piriton. Ex wako ni tone la maji tu, kadude kadogo ambako hakana nguvu, ila anayempa nguvu kumfanya bora wa thamani na kumpaisha ni wewe, kwa sababu umembeba ndani, unampenda, umeumia, umeteseka, bado umelewa kwa ajili yake. Mwondoe haraka sana, mshushe, mporomoshe, mshushe nyota, mvue magamba yote, abaki hana kitu kabisa. Ukishamfanya hivyo ataanza kunyenyekea, kwa sababu la sivyo atakosa maisha. Lazima anyenyekee kwako. Usikubali kushuka na kunyenyekea mbele ya ex wako. Kama unataka umrudishe, apige magoti, akuombe msamaha na arudi kwenye maisha yako kirahisi sana. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.